Baba, wewe sio masikini. Kuna ujinga tumepewa. Mtu hajasoma ana sheli, alafu aliyesoma anataka kujinyonga kukosa kazi. Huyu mtu kakosa kanuni, kakosa sheria. Haina maana kwamba tudharau elimu, lakini ina maana maisha ndo elimu yenyewe. Mtu ana ng'ombe mpaka idadi haijui, hajasoma hata darasa hili moja. Wewe umekwenda Uingereza, una vyeti kaka vya Uingereza, una cheti cha University of Dar es Salaam, una cheti wewe cha Nairobi University of Nairobi, una cheti cha Kampala, cheti kizuri. Mtu darasa la 7 kuandika jina lake hajui, ana ng'ombe mpaka idadi haijui. Amewapa watu, anaambia hawa ng'ombe 1000 nimewapa hawa tu yani ukiwa tajiri wa ng'ombe unawapa watu ng'ombe, yani wao wanakunywa maziwa, lakini ng'ombe wako. Imagine, yani una ng'ombe mpaka unawapa watu wakushikie. Wewe uko mjini unapambana usiku na mchana, hakuna kinachokwenda hata kimoja. Alafu unakwenda kwenye nyumba ya ibada wanakuambia uende mbinguni kwanza. Mwambie mwenzio, mbinguni tusubiri kwanza.
Mbinguni tusubiri kwanza.
Unakaa kanisani miaka 20 bado masikini. Hasa unafanya nini? Mimi siwezi kukaa hata miaka 10 tu siwezi, hata 5 siwezi. Mungu alimwambia Ibrahimu, muda kama huu mwakani utapata mtoto.
Ndio.
Na kawe mpaka wananunua ndege, mpaka wanajenga mahoteli. Wewe ni masikini, wao wanatajirika, wewe ni masikini. Ushtuki, ushtuki. Si umeambiwa usiulize, usimchunguze Mungu. Sura ya mchungaji ndio sura ya anaowaongoza. Tamanio, nisikilize, mwakani nimeshatoa oda hapa madhabahuni. Kama huna passport, international passport, usali humu. Niwe na washirika wangu 50 tu ambao kichwani wana akili timamu, sio mazezeta. Ningetaka mazezeta mimi wangefika Mbuyuni kule. Mbuyuni wangefika kule. Ningetaka mazezeta. Naambia shika haya maji ya Yordani haya. Haya maji ya Yordani haya, uwe tajiri kwa maji. Na kunya hapa hadi Morogoro ukiwa tajiri kwa maji. Mimi msema kweli. Nimetumwa kuisema kweli. Hatuwezi kuja kwenye dini kuwafanya watu kuwa masikini. Dini haikuja kuwafanya watu kuwa masikini. Dini imekuja kurahisisha maisha ya watu yawe na nafuu na waelekezwa kwenda kwa Mungu Baba. Sasa utajiri ni nini? Utajiri ni nini? Kama tumesoma na bado tunateseka na wasiosoma wanatutuma, inauma bro, inauma. Una PhD unatumwa na mtu kuandika jina hajui, inauma. Anakwambia njoo hapa, njoo. Mbona unachelewa wewe? Una shida gani wewe? Ah bosi, unatakiwa uwe na akili. Unashtuka rohoni hii. Bisha, bisha ufukuzwe. Unazo akili una kweli? Anakuambia mtu ambaye hawezi kuandika jina lake, lakini ndio tajiri, ndo ana maroli 200 mjini hapa, ana sheli. Anakuambia wewe mwenye PhD, kwa nini unachelewa? Wewe una akili kweli? Utabisha, utabisha, una akili? Unaambia mkuu, ni kweli akili sina. Acha mambo ya kipumbavu bwana. Usifikiri mimi nacheza hapa. Akili ninayoitumia mimi mpaka kupata hizi mali sio akili ndogo. Unasema hii Mungu wangu wewe. Kwa amenizidi akili huyu. Mimi na PhD. Yeye kuandika jina hajui, ila anasema amenizidi akili. Maisha ni nini jamani? Kama wasiosoma wanatutuma tusiosoma, maisha ni nini? Unaburuzika usiku na mchana Uingereza, mara umekwenda kuchukua masters huku, umerudi huku, umekwenda pale, umeingia pale. Lengo utimize maono yako. Unakuja kuburuzwa na kijana mdogo kabisa. Hapana bosi, unajua tajiri. Hivi unamwabudu na una kitu ambacho hukustahili kumwabudu. Una kitu ambacho kilitakuwa kama ambavyo wananishangaa mimi kuambia watu wachinje. Wanasema huyu kaleta nini? Kaleta ushirikina kwenye nini? Kwenye kanisa. Na wapa maandiko wanakataa. Baba, tajirika kwanza ili waelewe. Hamna, mimi sina muda wa kujieleza tena.
Nishajieleza kwenye vitabu, nishajieleza kwenye TV, nimeshawapa evidence za kutosha
sana.
Neno kuchinja limeandikwa mara 800. Hebu tuseme 800.
800.
Wewe unapingaje neno limetajwa mara 800? Neno Pasaka maana yake ni nini? Ni tambiko la wana wa Israeli ambalo walikuwa wanalifanya kila mwaka mara moja. Maandiko haya hapa, someni, hawataki. Yesu hakuchinja. Hapana, ni uongo, alichinja. Luka 22:7. Someni, hawataki. Wanataka ni na wewe nije nikupe kitambaa, nikupe ufagio. Sina ufagio, mlango ule, ondoka haraka. Dunia inaongozwa kwa nini? Kwa sheria na kanuni ambazo wenzetu walizifanya na mambo yakafanyaje? Yakanyooka. Kila siku kiri hili neno, kila siku. Mimi sio masikini. Mimi sio, yaani ukiamka, mimi sio masikini. Mimi sio, kila siku. Kwa sababu neno acha limetamkwa mara nyingi kwenye maisha yako. Ndio maana wewe huwezi kufanya vitu. Umetamkiwa umasikini miaka nenda miaka rudi. Kwa hata hapa yenyewe nakwambia wewe ni tajiri. Yaani unajua IPM anatupanga. Sasa mimi niwe tajiri kivipi? Nani kwetu tajiri? Nani ana baiskeli?